County.
Okay, yes.
Na unajua wewe ni mwanangu sana.
Ushaniwekea hewani, sio?
Ya uko hewani, uko hewani.
Bila kuniarifu.
Unajua mwanangu, nimeamua nikufanyie bonge la surprise.
Poa tu, kawaida, Mungu asaidia.
Mishemishe kama kawaida.
Kama kawa kaka.
Safi. Cheki mwanangu, mimi nilikuwa nimecheki kitu fulani hivi.
Ipi hiyo kaka?
Kuna post hapo nilikuwa nimeona umeitupia hapo kwenye mtandao wa Facebook.
Yes.
Na unajua mimi shabiki wako toka kitambo, nimekuwa nakufuatilia, tumepiga nawe shughuli mara mingi tu, mara mobu na nitambua mwanangu.
Kama kawa, si ndio?
Ya nikasema huyu mwanangu lazima leo nimcheki tuone inakuaje, tupige naye story. Sababu kitu alichokifanya kitu kikubwa, kwa sababu sio kawaida.
Yep. Bidii na juhudi mwanangu.
Kwanza nikupongeze kazi nzuri.
Nashukuru sana kaka.
Ya kazi inaendelea poa, si ndio?
Kazi safi tu kaka, Mungu anasaidia.
Naam.
Alafu juhudi na bidii pia.
Kabisa kabisa. Sasa mwanangu, kuna hii post nimeicheki hapa ukiwa umepiga na Rayvanny.
Yes.
Sijui ni kitu umekiachia, ni kitu umekiachia au ndo mnaandaa?
Ivan Boy. Yaani kazi iko YouTube, si poster tu. Hiyo ni clip ndogo nimekea.
Naam.
Kazi iko YouTube pale.
Naam.
Inaitwa Wewe.
Inaitwa Wewe.
Wewe Rayvanny featuring Wadakewa.
Naam.
Yep.
Vipi mwanangu, inakuwa kuaje? Nipe siri. Siri nini? Kwa sababu sio jambo la kawaida ujue.
Siri ni kujituma kakangu.
Siri ni kujituma.
Kujituma.
Nashukuru sana mwanangu kwa sababu ni kazi kubwa. Unajua mimi kwanza mwenyewe nimeona kwanza sijaamini kwa sababu wewe mwanangu, alafu mimi nakutambua.
So najua wengi wajiamini, lakini ndio hivyo kaka.
Ndio hivyo, mimi kwanza nimeicheki hivi nikasema huyu lazima mwanangu, lazima nimpigie, tupige naye story mwenyewe atusasanue, atupe mchongo mzima kuhusu hii issue.
Bana ndio hivyo tu, papana tukienda hivyo hivyo basi tukakutana Van Boy, basi tukachapa kazi.
Ndio.
Ya kazi ndio tukaivisha, basi ndio tumewekewa, ni sio tunangoja video.
Sasa niweke kitu kimoja, nisasanue kuhusu hili. Ni wewe umemtafuta ama yeye akakutafuta?
Si unajua Van Boy brand kubwa, si unajua hivyo.
Najua Vanny Boy brand, so ndio hivyo naelewa.
So kama kawa ni mimi nilimtafuta obvious.
Umemtafuta. Sasa ngoma ni ya Wadakewa, ni ya Wadakewa ama ni ya Rayvanny?
Hii ngoma ni ya Van Boy.
Ngoma ni ya Vanny Boy.
Wadakewa amemshirikisha tu.
Oh, ameshirikishwa na Wadakewa, si ndio?
Yama.
Kazi poa sana mwanangu.
Nashukuru.
Hivi mishemishe wapi saizi?
Ya, niko Nairobi.
Uko Nairobi tu.
Niko Nairobi.
Safi mwanangu. Labda tuko mashabiki, kwa faida ya mashabiki unawaambiaje?
Ya, ningependa kuambia waingie pale YouTube, wani support, wa subscribe, wa comment, waangushe comment zao pale, wa like, alafu ikiwezekana pia wa share na nyinyi kama wana radio pia mcheziki nyinyi, si unacheki.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Si unajua bila nyinyi sisi hatupo.
Ndio hivyo, unajua lazima tushikane sisi kwa sisi, kama unavyoona mwanawetu Eric Omondi amekuja na nini ya sisi kwa sisi, yani lazima tushirikiane, tushikamane, yani bila mimi siwezi, bila wewe hivyo pia mimi siwezi.
Ndio. Basi. Bila wewe mimi sipo na bila mimi si unaona kazi.
Kabisa, lazima tusapotiane kama wana.
Waswahili wakasema kimoja kivunji chawa, so tunacheki.
Kabisa mwanangu.
Ya, tusapotiane tu. Kila wanitafuta, wanisearch, wanifollow Facebook, TikTok, IG.
Naam.
Kila mahali ya Wadakewa KE.
Kazi zingine mobu zinakuja?
Zipo mingi, zipo mingi. In fact, kuna video nishachia EP yangu ya nyimbo tatu.
Naam.
Moja inaitwa Perfect, nyingine inaitwa Unamelemeta, ya tatu inaitwa The Way I Do.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni EP ya nyimbo tatu inaitwa City Boy.
Tayari ipo hewani, si ndio?
Zipo YouTube pale.
Ushaachia.
Zipo YouTube pale, ni audio tu, lakini video nishatoa, nimetoa last Sunday.
YouTube ni Wadakewa?
KE, Wadakewa KE. Na Kiswahili tu.
Wadakewa KE.
Haina uzunguzungu hiyo jina.
Haina uzunguzungu, yani mtoto wa Uswahilini, si ndio?
Wadakewa. Huyu mtoto Mswahili wa Kiafrika.
Kabisa mwanangu, nakubali unyama sana.
Wadakewa KE. Kazi ziko pale YouTube.
Unyama sana. Alafu mwanangu cheki.
Niambie.
Nitafutie mwanangu Msena Ngoi.
Ndakutafutia iwapo ndapatana naye ndakuchapia, ndawapa ile connection.
Wazi wazi.
Fresh, si ndio?
Pamoja mwanangu, nimeshukuru sana.
Ya, mimi ndio nimeshukuru sana kaka.
Pia mimi nimeshukuru kwa muda wako, kwa kutega muda wako kunisikiza na kuweza kujibu maswali yangu.
Haina shaka kaka, bila shaka mimi nashukuru.
Ilikuwa ni dream ya kila mtu kufika mahali ambapo anahitaji. Labda tu malengo ni yepi, tutarajie nini kama mashabiki?
Ya, mtarajie makubwa sana.
Is conducted by industry.
Yaani mimi mwenyewe silali na kesha macho kama popo, usiku mchana napambana.
Kuandika mashairi
Mashairi ndio hivyo kaka. So nawaambia tu mi kama shabiki zangu siwezi waangusha hata sekunde moja.
unyama sana.
Vitu vikubwa zinakuja kila kuchao.
Ndio? Ndio.
Yeah. So wakitu wani support pale, waingie YouTube, subscribe, notification bell, wagonge ile kengele, basi watege makubwa makubwa sasa.
Kabisa mwanangu, nakubali sana unyama. Labda kuna tuseme kuna nini nyingine kutoka nje ya nchi, kolabu au inakuwaje?
Ya, kuna nyingine nje ya nchi,
Ya?
Uganda, ambayo ni Uganda kule.
Uganda?
Ya, kuna kazi nyingine natarajia na msanii mkubwa kule.
Ndio.
Ndio, so hivi karibuni naachia. So nataka nimalizane na hii ya Van Boy kwanza, alafu niachie EP, then ile nyingine inakuja hivi karibuni tu. Yaani nimetega mabomu mabomu mwanangu.
Unasema hizi ni zile kombora zile zinaangushwa kule, tunasema
Unasikianga zile landmines zinalipuka huku zinalipuka kule.
inalipuka hapa inalipuka huku, yani hakuna kulala mwanangu.
Hakuna mwanangu. Yaani ndio na maana nakwambia na kesha kaa popo, niko macho kama popo, silali mimi.
Unyama sana na kukubali. Wacha kwanza nicheki ile ngoma alafu tuone inakuaje hapa, nione ngoma inacheza vipi. Wacha niitafute hapa, tukiendelea kupiga story itakuwa fresh sana.
Haya.
Oh mwanangu, nitakutafuta chini ya maji.
Haya, fresh. Yes.
Si unajua tena wewe mwanangu.
Haina shida bro, mimi nakungojea kaka, wewe cheza kiwewe alafu utanichapia tu.
Wazi wazi.
Pamoja.
Shukran.
Bye.
Huyo ni Wadaboy, ameweza kuzungumza na ameweza kuweka mambo paruanja, kuweka mambo wazi. Na ndio mambo ndo kama hivyo. Hakuna kulala, anasema mambo ndo hivyo. Mambo kama kawa, kama dawa, hakuna kulala. Wasanii hakuna kulala. Ni mziki 24/7, ni kuchora mashairi. Ya, amesema ni juhudi ndo zimemfikisha mahali alipo. Ameweza kukutana naye Rayvanny na kuweza kufanya kibao naye kinakwenda kwa jina Wewe. Na hacha tu nikupe kidogo tu uweze kusikia kibao hichi kwa ufupi, uweze kuelewa nini alichokifanya Wadakewa. Ni mwanetu sana, mwana wa karibu, tumepiga naye hustle sana, ananitambua na namtambua vizuri sana. Kibao kinakwenda kwa jina Wewe, Rayvanny akimshirikisha Wadakewa. Kibao ni chake Rayvanny, amemshirikisha Wadakewa. Sikia, natoa juu. Rayvanny
Ay, ay, ay.
Wadakewa.
Waridi, manukato ya Bombay, itoe baridi.